Ambao Mungu anaendelea kutupa mimi na familia yangu pamoja na ndugu zangu na hata majirani zangu, kwa sababu wakati tunaomba huwa siwasahau kuwaombea. Mara nyingi nawaambia kwamba majirani zangu pale nawaambia unapoomba ombea na majirani zako, kwa sababu jirani akipata msukosuko na wewe lazima utapata msukosuko. Kama ulikuwa umepanga mambo yako huwezi kuyafanya mpaka jirani lile jambo liishe. Kwa hiyo namshukuru kwamba nao ni wazima, nashukuru hata kanisa pia na wote ni wazima. Nashukuru kwa ajili ya watoto wangu, na hasa Baraka anayesoma mbali, alikuwa anasoma Mtwara, sasa hivi tena ameenda kusoma Kasulu, nako ni mbali vile vile. Lakini namshukuru Mungu anaonekana akimtetea. Anaenda salama, na mengi anapitia, lakini Mungu anazidi kumwezesha. Nina machache tu, Mungu awabariki.